Viongozi wengi Kenya, they are very arrogant. Watu wakipata cheo wanakuwa na kiburi ambayo hujaiona. Unajua tuliambiwa ya kwamba Gachagua alitolewa kwa sababu ati alikuwa anatusi, ati anatusi ati wabunge. Sasa juzi tumeona Kithure Kindiki anasomea mtu ambaye alikuwa mbunge Ruku, kwa sababu amepata bendera, anamwambia hii bendera si handkerchief, hii bendera sijui si kitambaa, anamsomea mbele ya watu. Hiyo ndio tunasema kiburi ambayo inaingia kwa kichwa ya viongozi. How do you kuja usomee mtu ambaye alikuwa kiongozi? Na hao wabunge ambayo president anakuita anakuambia president kuja kuwa waziri. How do you unakataa kazi ya umma ambayo umechaguliwa, unaenda kwa kazi ambayo unaweza timuliwa saa 6? Ati utakuwa una depend na news za saa 7 usikie kama uko hai kisiasa ama ulimekufa kisiasa. Hiyo ndio tunaambia wabunge ya kwamba wale ambao wamechagua, wale ambao wameappointiwa kama Kindiki, kwa sababu Kindiki is an appointee. Hata unashindwa, Kindiki is an appointee, alafu anasomea another appointee mbele ya watu. Ndipo tunamwambia Kindiki, kiburi punguza. Kwa majina mimi naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East na pia ni Secretary General wa MCAs Kenya, na nimefurahi ya kwamba leo katika kaunti ya Nakuru leaders ambao ni young leaders leo wamejumuika hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Duale, na wamekuja ili waweze kuangalia mambo ya leadership ya youth. Na kwanza mimi ningesema ya kwamba ni washukuru kwa sababu ya kwanza kufanya hii. Kenya haitaki mtu ambaye hajitokezi, haitaki mtu ambaye hajitolei. Hii Kenya tunaishi kwa nguvu. Wale ambao unafikiria ati utakuwa very soft, utakuwa eradicated by nature, kwa sababu ni kana kwamba ni ya the fittest will survive, na kama you are not fit you are not going to survive. Kwa hivyo mimi nimefurahi kuwaona vijana hapa, kwa sababu wasipong'ang'ana wachukue nafasi, hakuna mtu yeyote hii dunia atawapatia hiyo nafasi. Kwa hivyo leo nimefurahi na ninawaambia ya kwamba lazima wahakikishe ya kwamba their space is known. Kwa sababu ile tunaona ya kwamba hata mtu akitaka president unachukua mtu wa miaka 80 upande huu ati anajulikana na kabila yao, unachukua mwingine wa 60 something. Sasa unaona ya kwamba in actual sense Kenya tunatawaliwa na octogenarians, mtu ambaye miaka yake hata ya Biblia imeisha. Unajua mtu hata Biblia imesema miaka ikifika 70 uondokee. Wewe unaishi miaka ya bonus. Hata wale walikuwa wanaenda kuchagua pope, ukiwa na miaka 8 huko unaenda. But in Kenya we are still dependent on people who are octogenarians. So that's why I'm happy that the MCAs ambao ni young wako hapa, na tuambie ya kwamba watafute nafasi yao katika jamii. Hawa octogenarians, mtu ambaye amezaa, watoto wake wamezaa, watoto wake wanaitwa guka, na ndio unategemea. That is the problem that is bedeviling this country. Unaambia mtu kuhusu economy na yeye kwake anaangalia economy kulingana na ana ng'ombe wangapi. Anaangalia ana mbuzi wangapi. So that issue ya kuangalia economy na kuevaluate with the number of animals that you have, hiyo iliisha kitabu. Kwa hivyo tunaambia youth, na nimefurahi kuwa hapa, wawe hapa na tumewakaribisha Nakuru. Number 2, Kenya, viongozi wengi Kenya they are very arrogant. Watu wakipata cheo wanakuwa na kiburi ambayo hujaiona. Unajua tuliambiwa ya kwamba Gachagua alitolewa kwa sababu ati alikuwa anatusi ati wabunge. Sasa juzi tumeona Kithure Kindiki anasomea mtu ambaye alikuwa mbunge Ruku, kwa sababu amepata bendera, anamwambia hii bendera si handkerchief, hii bendera sijui si kitambaa, anamsomea mbele ya watu. Hiyo ndio tunasema kiburi ambayo inaingia kwa kichwa ya viongozi. How do you kuja usomee mtu ambaye alikuwa kiongozi? Na hao wabunge ambayo president anakuita anakuambia president kuja kuwa waziri. How do you unakataa kazi ya umma ambayo umechaguliwa, unaenda kwa kazi ambayo unaweza timuliwa saa 6? Ati utakuwa una depend na news za saa 7 usikie kama uko hai kisiasa ama ulimekufa kisiasa. Hiyo ndio tunaambia wabunge ya kwamba wale ambao wamechagua, wale ambao wameappointiwa kama Kindiki, kwa sababu Kindiki is an appointee. Hata unashindwa, Kindiki is an appointee, Alafu anasomea another appointee mbele ya watu. Ndipo tunamwambia Kindiki, kiburi punguza, kwa sababu kuna hii sheria ambayo imeinterpretiwa na the appellate court ikasema ya kwamba wale judges watatu, the panel, wale waliempower the panel, ya kwamba they were unconstitutionally, waliteuliwa unconstitutionally. So what will happen to you, Kindiki, ambaye sasa unasomea watu, if the court annuls your DP-hood, what will happen? What will happen? So wewe wacha kuwa na kiburi, ndugu yangu, wacha kuwa na kiburi. Ile hiyo kiburi tumeiona ilikuwa na watu wengi na wako hapo. Tumeona Ichung'wah hiyo kiburi mko nayo. Sijui kama mnaingia kwa serikali mnapata ugonjwa ya kiburi. Kama ni ugonjwa wa kiburi, tafuteni daktari awatibu hiyo kiburi. Lakini huwezi jua what will happen next. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hiyo, na ujue pia Mudavadi naye ametuambia ati by 2027 kama haturudi, watu hawarudi, Wakikuyu hawarudi ati kwa UDA, ati watanyang'anywa kiti ya deputy president. Hata tunawaambia, hata huyu yuko, sisi tulichagua, si mchukue. Wewe Mudavadi, chukueni huyo mtu tuliwapatia, jueni vile mtafanya na yeye. Hapana tutisha sisi ati raia, ati unatuambia ati kama Wakikuyu hawarudi. Sisi you cannot put a carrot, alafu mtatuambia ati you dangle a carrot, utuambie turudi. Wewe kwanza Mudavadi unasema na hata chama chako ulivunja and you do not know hatima. Tumesikia umeanzisha chama kingine huko nyuma, alafu ni wewe una lecture watu. Hiyo tumekwambia kama wewe ndio unataka kuwa deputy president ukue. Kwani kuna hata huyu Kindiki, kwani tulichagua? Simuchukue. Mkitaka kujua, hata mkitaka kuform ma DP 10 simuchukue. Kwani wakati wa Raila hakukuwa na hao ma DP? So do not threaten a whole community ati by the virtue ati ya kiti. Na pia hii kiti ya deputy president haisaidiagi. It has no budget ya development. Sa, Kindiki ametuambia ya kwamba yeye ni yes person. What do you expect us to do with the yes person? Somebody ambaye kama kitu yote anaambiwa yes, alafu unatuthreaten tena. Si mchukueni hiyo yes person. Sisi hatujali na hiyo. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hii Kenya wacha tuishi kama ndugu na dada without threatening others. Everybody has a right to belong to any association he or she deems fit. Kwa hivyo tusistuliwe. Kama mtu anataka kuingia chama ya Jubilee ataingia. Kama mtu anataka kwenda chama ya Munyoro ambayo inakuja tutaingia. So mtu aanze kutustua kwa sababu tina hii na hii. Na hiyo kiburi ndio inafanya UDA ikufe. Kwa sababu huyu ni Ichung'wah anatusi watu akiwaambia ati mimi siambiagwi. Wao watatolewa saa 5. Hata kabla sanduku haijafunguliwa atakuwa nyumbani. So can we say, what we are saying is that Kenya should humble themselves. Be a Mandela of this country. Be somebody ambaye unaweza kesho watu waseme ya kwamba you had an idea. Unaona? So kuwa kama Mwalimu Nyerere. But now what is happening? Watu wamekuwa madikteta, wamekuwa mahitler, wamekuwa Stalins ambao hii Kenya haina nafasi yake. So that's what we have to say. Na tunaambia watu ya kwamba mambo ambayo tumesikia ambayo ni ya CDF kuwekwa kwa katiba. Nimeona ati Speaker Wetangula naye kiburi kimemjaa kichwa. Anasema ati MCAs ati wasipewe ward fund. Mimi nauliza na nimeuliza hivi na tuliulizwa, pesa za Kenya si za mama ya mtu. Kwa hivyo tukisema ward fund iwekwe, hata sisi si kichwa mbaya. Kama wewe mbunge you don't want to follow the president kwa sababu una CDF. Kama senator amepewa Senate Oversight Fund. Unaona? Kama women rep amepewa GAV. Huyu MCA ni mtoto ya nyoka. Na kama ni mtoto ya nyoka, kwa nini mnaweka mtoto ya nyoka kwa katiba? So what we are saying, pesa si za mama ya mtu. Sisi tumesema utupatie ward fund. It is our right. So that hata MCA alikuwa na manifesto. Why are you? Na hii Kenya sijui kuna nini. Hizi pesa zilikuwa kwa wakati wa Kenyatta, zilikuwa kwa wakati wa Moi na hakumaliza. So hii mambo tunaambia wabunge na tunaambia Speaker Wetangula. Hata sijui watu wanangoja nini wangekuwa wamekung'oa wakati uliendesha kesi ya Rigathi Gachagua unconstitutionally. Wewe unatakikana kuwa umeng'olewa. Sasa unatuambia hatutapata ward fund mkiwa na clerk. Tunasema MCAs mtajua sisi ni MCAs. Sisi ndiye ground. Kwa hivyo tunasema hiyo mambo mnasema ati mtaigiza ati ward fund, ati mnasema mtaigiza CDF kwa katiba. Tutaona mkiigiza. Kwani hii katiba mnafikiria ati ni novel?
The constitution is not a novel that you read the verse that you want and interpret the way you want and you interpret the characters the way you feel. So vile tunasema wacha tuonane kwa ground. Tayari MCAs tumepeleka hiyo kesi mahakamani, iko Mombasa, imekuwa consolidated. Let us see if you are not going to put the ward fund. That issue of constitutionalism ya CDF na Senate oversight, hiyo ya senator munaweka ati wao wanazurura, it is null and void. Hatutakubali sisi kama MCAs. Kwa hivyo tunaambia Wetangula, hiyo na bunge yako, punguzeni kiburi. Punguzeni kiburi. Wananchi wako na 2027 wengi wenu mtakuwa mkisomwa kama hekaya za Wabunuwasi.